Qad aflaha almu'minun, kaanza kwa hiyo sifa hiyo, wamefaulu wenye imani, wamefaulu waumini, wamefaulu wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku riziki hii ya nini? Ya imani. Wepi hao? Mungu anawahadithia mbele, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wanaleta unyenyekevu, ambao wanaleta unyenyekevu, si kusali tu, kuleta unyenyekevu. Kila kitu kina nguzo yake. Wa umudu hadha ad-din as-salah, na nguzo ya dini hii ni sala. Wa umudu salah al-khushu', na nguzo ya nini? Ya sala ni unyenyekevu. Wewe unaposimama mbele ya Mola wako, je, unakuwa hadhir? Je, unakuwa na ihsani wewe? Na nini ihsan? Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Hiyo ihsan. Je, wewe una khushu'? Unasimama kwenye safu, imamu anasema sawu sufufakum, simamisheni safu zenu. Wewe unasimama kusala mvivu, unamwambia vipi Mola wako katika sala ile? Je, angalau ile suratul Fatiha, suratul Fatiha unaijua maana yake? Na kwa nini usijue wewe na vingine wavijua? Na kwa nini wewe unasali hupo hapa katika sala, uko kwenye biashara zako? Hiyo itakuwa si khushu. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wale ambao katika mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayana faida kwako, wanayapuuza. Mu'min hatakiwi aingie katika jambo la kipumbavu kipumbavu. Mu'min hatakiwi aingie katika mambo ya laghwi ambayo hayana maana kwake. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao katika zaka wanatoa zaka inavyotakiwa. Zaka nini ni zaka nini? Kuna watu wengine hawajui hata maana zaka. Na kuna zaka na kuna sadaka. Zaka labda kwa Kiswahili tu, kwa Kiswahili chake ni mali maalum, mali maalum yenye kutolewa katika wakati maalum, yenye kiwango maalum na kupewa watu maalum. Zaka wakaitoa sawa sawa, hao wameahidiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, wale ambao wanahifadhi tupu zao katika masuala ya uchafu, lakini kwa wake zao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul aadun, wanaotaka kinyume hivyo hao ni maadui. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, wale ambao amana, wewe umepewa amana ya mtu au amana kwa maana wewe mwenyewe ni amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hana imani yule ambaye hatekelezi amana. Ahadi ambazo tunapeana tunazitekeleza. Tunatakiwa tuchunge haya ili tuwe na sifa za imani. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wale sala zao ambazo wanahifadhi. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi janna ya Firdaus. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao.